Wa Ahero Kaunti ya Kisumu wanazidi kukadiria hasara kubwa kufuatia mafuriko ya mto Nyando uliofurika na kuvunja kingo zake baada ya mvua kubwa kunyesha. Waathiriwa hao wameirai serikali kuwakimu wakihoji hawana pa kwenda baada ya maeneo mengi ya mji huo kufunikwa na mafuriko hayo na kusababisha hasara kwa wenyeji.
This water came here yesterday at around 2 p.m. when we were here. Madhara yenye nimepata, everything inside is full of water. We can't work inside there. I have four machines. They are full of water, clothes, school uniforms which we made inside there. They are all full of water. What I can tell the government is to look how they can prevent this water so that next time it can't affect us like this. And that's what I can tell the governments to help us so that this they control it. So next time when it comes, it doesn't affect us too much like this.
Tulianza hapa biashara haikuwa mingi hivi, ilikuwa kidogo. Ilikuja kuongezeka 2020 wakati ule wa corona ndio ilikuja, lakini haikujaa vile, haikuharibu mali vile imeharibu saa hii. This time imekuja mingi hadi imeharibu kila, haingiangi kwa hii duka yangu, na this time imeingia kwa duka, imeharibu mali, vitu zote zimeharibika, hadi unaona zingine nimeweka hapo nje, zingine nimeweka huko, zingine nishapeleka nyumbani. Kwanza shida kubwa kabisa ambayo tuko naye hapa ni kuhusu hizi manyumba zetu. Unajua maji ikikaa kwa nyumba hii muda yote inaweza bomoka. Sasa ile hofu tumekuwa naye sana ni hizi manyumba kubomoka.
Naam, tukiachana na hayo, mwanamume wa miaka 70 na